Yote tumekuwa tukionyesha kwamba wakati mashindano kwisha kunakuwa na interview, kunakuwa na post interview, kunakuwa na flash interview. Sasa kilichotokea siku ya leo kwa kweli tunaombeni radhi, na kwa watu ambao kwa kweli wamenyanyasika, wameweza kupigwa, tunaomba radhi, tunaomba radhi sana sana sana. Tutakaa chini ikiwa kama ni waandaaji wa mashindano ambao ndio hosti, ili kuweza kutafuta nini hasa kilichotokea. Na kwa hilo kwa kweli jamani, tunaombeni radhi sana, tunaomba mtuwie radhi sana. Haikuwa ni intention yetu kuona kwamba waandishi wetu ambao wametufanyia kazi nzuri kabisa, mmeyatangaza mashindano kabla ya matangazo mpaka kufikia hatua fainali na mmetusapoti kwa kila hali, kumetokea hili lilotokea. Kwa hiyo nazungumza kwa niaba ya waandaaji wa mashindano haya, kwa kweli nikiwa mkurugenzi wa mashindano, naombeni radhi kwa hilo.
Sasa Saidi Kavemba, kwa nini ametokea baada ya mechi fainali kutokea
Kwa polisi ambaye amefanya kile kitendo, kwa sababu kitendo kimeanzia kwa binti mmoja, mwandishi wa habari kupigwa na askari polisi ambaye namba yake inatambulika namba ngapi?
108
108.
108?
Na kutupa lugha za matusi kwamba na mamako akiwa amevaa jezi yake.
Ni nini ambacho mtakifanya mkiwa kama waandaaji?
Na haya masuala yote kweli kama kusema kwamba yanahitaji tukae chini kwenye wote tulioandaa mashindano, tukae chini tutathmini nini ilikuwa ni tatizo, na hatutosema kwamba wazi kwamba hatua gani tunaweza kuchukuliwa, lakini lazima tuliaddress hili swala na tuliaddress kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba haliwezi kutokea katika siku za usoni, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba bila waandishi wa habari, kwa sababu na nyie ni wadau wakubwa sana kwenye mpira, ni wadau wakubwa sana kwenye michezo, na mchango wenu tunauthamini na mchango ambao umetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo tukianza kuonyeshana kwamba nyie hamfai au mnabaguliwa katika level moja au nyingine, ina maana kwamba maendeleo yetu sisi watu ndio kupeleka mpira katika nchi hii tutashindwa kufika. Kwa hiyo tunaomba,
Sasa yote haya Saidi Kawemba anapotokea, kwa nini ametokea kwenye fainali tu? Siku zote mko wema kweli kweli, watakatifu, kwa maana kwamba waandishi wako tu wako wako.
na ndio maana nimesema kwamba tumekuwa tukitoa nafasi kwenye flash interview, tumetoa nafasi kwenye post interview, zote tumekuwa na nafasi hizo. Kwa hiyo kilichotokea leo hii kwa kweli siwezi nikatamka kwa nini kimetokea hivi. Sina sababu ya kwa nini kimetokea, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa katikati ya uwanja, sikujua nini kinatokea kule. Nilipoona wapiga picha wachache pale, kwa kweli ni pia na mimi wengine wako wapi? Naona hili swala ambalo kwa kweli lazima walikuwa uwanjani kwa ni wachache, na utakuta kwamba TV zetu zote kwamba ulikuwa hauzioni pale uwanjani. Ni kitu ambacho maana yake hatuna taarifa, wana wa Tanzania hawezi kupata ile nini kilitokea uwanjani baada ya mashindano ya mpira. Na lengo la mashindano kwa hapa nyumbani sio kwa ajili ya watu wa nje, pamoja na Watanzania ambao ni ndugu zetu walioko nje ya Dar es Salaam, ambao kwa nafasi kuja uwanjani kuweza kushuhudia nini kilitokea uwanjani. Na hilo kwa kweli.
Tuachaneni nayo, tuachaneni nayo.